Nguvu ni uwezo. Ni uwezo ambao unakuwepo kwa ajili ya kumsaidia mtu kufanya jambo fulani. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Mwili wa mwanadamu pasipokuwa na nguvu hawezi kusimama, hawezi kutembea, hawezi kwenda kazini. Kwa hiyo ni uwezo ambao unakuwepo ndani ya mtu, unamwezesha mtu huyu kufanya jambo fulani. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kumbe changamoto ndio zipo, lakini tunahitaji nguvu itakayotuwezesha. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Lakini pia tuangalie, zipo aina nyingi za changamoto, lakini nimeziweka tatu tu. Vyanzo au milango inayoweza kusababisha changamoto kwenye maisha yetu. Vyanzo au milango ambayo inaweza kuleta vitu vinavyoweza kutuzuia, kutukatisha tamaa na mambo mbalimbali magumu kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kuna mambo yanakuja kwenye maisha yako, kuna majaribu, kuna changamoto inakuja maisha yako, ni kwa sababu yako mwenyewe. Tunaelewana vizuri watumishi wa Mungu? Haleluya. Huwezi niambia ukaenda huko kazini alafu ukaja ukasema Bwana hili jaribu langu hili. Kuna changamoto nyingine mtu anazipitia kwa sababu ya yeye mwenyewe. Na mtu huyu wala hana haja ya kusema kwamba Bwana ameruhusu jaribu hili linikute. Ila ni kwa sababu we mwenyewe, kwa sababu ya kutokusikia, ya kutokumwelewa Mungu, ya kutokutii, umekumbana na changamoto kama hiyo kwa sababu wewe mwenyewe umeruhusu. Bwana tusaidie sana. Lakini jambo ya pili, mlango wa pili, tunaona mlango wa pili shetani naye anahusika. Maana yake ni kwamba kuna mapambano makali katika ulimwengu wa roho baina ya mtu aliyeokoka na ulimwengu wa nini? Wa giza. Kwa hiyo adui kazi yake ni kuzunguka kila wakati kuhakikisha kwamba anakupindua usifike katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio kazi yake. Yaani hiyo ndio kazi ya wachawi, ndio kazi ya mapepo, ndio kazi ya majini. Wapo kwa ajili ya kazi hiyo. Kumfunga mtu na kumfanya mtu asifike mbinguni wala asimuone nani? Mungu, hasa Mkristo. Juzi kati nilikuwa nasikiza ushuhuda mtu mmoja aliwahi kuwa bonge la mchawi. Anasema kwamba maisha yetu yote tulikuwa tunapanga kuhakikisha kwamba kanisa limefutika duniani. Na tunapanga kwamba Yesu atakapokuja asichukue hata mmoja. Bwana tusaidie sana. Yaani kuzimu yote ina mpango wa kuhakikisha mpaka Yesu anakuja hakuna mtu anaenda mbinguni. Yaani hadi wewe, mimi na wewe yaani anahakikisha kwamba hata mimi na wewe hatuendi mbinguni. Tujiulize maswali. Wewe je, una mpango gani juu ya ufalme wa Mungu kama mtu uliyeokoka? Bwana asifiwe. Tukiambiwa tufunge, funga watumishi wa Mungu, tuombee watu waokoke, wanakula. Nakuja hapo umeshiba ndi. Njoo tu kwenye maombi tuliombee kanisa, uji. Wakati huo kuzimu inajiandaa kuhakikisha kwamba hata wewe tu huendi mbinguni. Kwa hiyo ni vita vikali na ni mapambano makali ambayo wakati mwingine yanaibua majaribu na changamoto kwenye maisha yetu ya kutufanya sisi tusimuone nani? Mungu. Mwambie jirani yako, yaani shetani anakutamani kweli. Yaani ameapa kwamba mpaka Yesu anakuja uendi mbinguni. Usiseme tu unaenda, unaendaje? Lazima ziwepo kanuni za kufanya uende wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mwambie kwa ujasiri kwamba shetani ameapa kuja mpaka Yesu arudi uendi mbinguni. Haya, wote tuseme tunaenda kwa jina la Yesu. Mbona hapo umesema kwa nguvu? Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine watu pendi kuambiwa ukweli, alafu huo ndio ukweli na huo ndio uhalisia. Bwana asifiwe sana. Huo ndio nini? Uhalisia. Mara nyingi tunaukataga uhalisia, alafu tunataka vitu vya imani imani. Imani bila matendo imefanyaje? Imekufa.
Lakini mlango wa tatu, kuna vitu Mungu anaviruhusu kwenye maisha yetu. Lengo ni kutuinua. Bwana asifiwe sana. Lengo ni kutukuza tuwe imara, kutukomaza. Haleluya. Kutufanyaje? Kutukomaza. Yaani kuna vitu Mungu anaviachilia kwenye maisha yetu. Vinakuliza, vinakuchoma choma, vinakuumiza, lakini kumbe Bwana amekusudia akukomaze kiroho ili kwamba akuandae kwa ajili ya kazi fulani nzuri zaidi yenye utukufu wa Mungu. Na ndio maana ukiona watumishi wa Mungu wazuri ambao wanafanya kazi ya Mungu mpaka wanafurahia, waulize walipita wapi. Haleluya. Nilipokuwa mdogo, kabla sijaenda chuo cha Biblia, nilipokuwa nikijifunza habari ya Elia, na kipindi hicho nakumbuka mwalimu wetu msaidizi kipindi hicho alikuwa ni Lupilia wa watoto. Alielezeaga habari za Elia, nikapenda sana mtumishi wa Elia. Na nilipokuwa nilikuwa maombi yangu nikamwambia Mungu nifanye kama nani? Kama Elia. Lakini nilipoenda chuoni nikajifunza maisha ya Elia. Kwamba Elia alikuwa hana makazi. Magoti yake aliota sugu kwa sababu ya kumtafuta Mungu kwa muda mrefu. Alikuwa anavaa nguo za ngozi. Alikuwa ni mtu wa kukimbia kimbia huku na kule na kuishi mapangoni mara kwa mara. Nikawaza, hivi na mimi siwahi kuomba kuwa kama Elia. Kwa hiyo mengine yale nikaachana, lakini nikaanza kuangalia lile goti lenye sugu na kumtafuta Mungu. Bwana atusaidie sana. Nikagundua kwamba chochote kizuri kinachotokea kimelipiwa gharama. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi gharama huwa hatuioni, ila tunaonaga matokeo. Hakuna anayeweza ona mzizi wa mti, lakini tunaona matunda. Tunafurahia matunda kwa sababu kuna mzizi upo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo gharama inakuwepo. Sasa wakati mwingine Bwana anatufanya kuwa mizizi, alafu anatuzamisha chini kwenye giza, mahali ambapo hapaonekani. Lakini lengo lake ni kwamba kesho na kesho kutwa tutoe matunda ambayo kila mmoja akikuona atasema, ewa, nimemuona Bwana kupitia wewe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Lakini sasa katika hii milango yote mitatu tuliyosema, milango miwili ina mpango wa kuangamiza kabisa usaulike, ila mmoja wa mwisho una mpango wa kukuinua. Lilo kusudiwa na Bwana haliwezi kukuua. Bwana asifiwe sana. Tunasoma kwa habari ya Ayubu, tunamuona Ayubu hapa, ndio watumishi wa Mungu. Ayubu likaruhusiwa jaribu kwake, lilikuwa ni gumu sana, lakini alikuwa na nafasi ya kumuua jaribu lile. Mungu akamwambia Shetani, chukua vyote lakini ache roho yake tu. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya jaribu lile tunaanza kuona Ayubu anainuliwa, anakuwa mtu mkubwa, na mpaka leo tunamsoma Ayubu. Tunasema Ayubu. Kila mtu anasema Ayubu. Leo dunia nzima inasema Ayubu, ni kwa sababu alivumilia. Bwana asifiwe sana. Alipita hivi. Wewe mpendwa, nani yuko tayari mtolee mfano? Mimi ni mwalimu, natoa mifano. Nyosha mkono mimi nitolee mfano kwa hiari yako. Nani? Naogopa? Amina. Mungu akubariki mama. Mungu ameona moyo wako, ila acha nimtolee mfano mama Bwao. Mama Bwao ni mama yangu. Mama Bwao ana watoto 8, si ndio? Tumesafiri wote, si ndio? Alafu naambiwa gari limepinduka, limeua watoto wako wote. Bwana atusaidie sana. Watoto wako wote hawapo, wameondoka. Kina mama nyinyi mna uchungu. Hebu tafakari hiyo kitu. Alafu unafuata sasa, unaambiwa mabwa, nyumba yako uliyojenga pale, ile nyumba iko barabarani, kwa hiyo nataka ibomolewe. Ipite nini? Barabara. Ukiomba kulipwa unasema a a. Sheria ilikuwa ishasema muda mrefu, kwa hiyo nyinyi hamlipwi. Kwa hiyo rudi kwenye upangaji. Anatusaidia sana. Alafu hujakaa vizuri, anakuja Silas anakuambia mabwa, rudi kwa Mungu. Inawezekana umemkosea Mungu, yote anakupata wewe tu.
Alafu wakati huo na fungu la kumi alipa na zaka na kila kitu mtoka kwa Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndio lilomkuta Ayubu sasa. Watoto wake wote wakafa, mali ikafa, akabaki na nani? Na mke wake. Alafu alikuwa anategemea faraja kutoka kwa mke wake, lakini hata huyo mke wake aliyekuwa naye anamwambia simkufuru Mungu ufe. Mungu gani sasa huyu? Biblia imesema kidogo, lakini inawezekana huyu mama alikuwa anarudia ile neno mara kadhaa kadhaa. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa anamjua Mungu, alisema usiwe kama wanawake wapumbavu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni neno dogo, lakini lina nguvu kutokana na nyakati na majira ambayo Ayubu alikuwa anayapitia. Haleluya. Ninaamini tuko pamoja. Si ndio watumishi wa Mungu?